Wahamiaji hawa 167 ni miongoni mwa wahamiaji haramu waliotiwa mbaroni kufuatia msako mkali unaoendelezwa na maafisa wa polisi, hatua inayotokana na ongezeko la ukosefu wa usalama nchini. Walifikishwa mahakamani mbele ya hakimu Lucy Nyambura wakikabiliwa na mashtaka ya kuwa humu nchini kinyume na sheria. Wanasubiriwa kusikilizwa tena hapo kesho kukubali au kukana makosa yao. Uwezo wa idara za usalama mipakani unaendelea kumulikwa na idadi kubwa ya wahamiaji haramu wanaoendelea kuingia humu nchini. Hii ikipelekea usalama kudhoofika, jambo lililofikia kulengwa kwa maafisa wa polisi katika mashambulizi ya mabomu eneo la Eastleigh na wengine kupigwa risasi eneo la Roysambu. Katika msako huo unaoendelea, wahamiaji wengine 43 kutoka taifa la Ethiopia wametiwa mbaroni jana usiku katika mtaa wa Eastleigh unaoaminika kuwa maficho ya wahamiaji hao. Hiyo jana, kamishna wa polisi alifanya mkutano wa dharura na wakuu wa idara za usalama kuzungumzia uimarishwaji wa usalama nchini, haswa wakati huu wa msimu wa Krismasi. Damaris Kitabi, KTN Leo.